Kwanza tufanye tathmini. Nimekwenda pale kwenye chanzo cha tukio. Taarifa niliyopewa ni kwamba maji yamekata pale kwenye kona ya ule mto. Uwezo wa kukata pale na kubomoa njia ya maji unatokana na kuanza kumomonyolewa udongo pale pembeni kwa muda kidogo, sio tukio la siku moja, hata siku moja. Na ndio maana kila siku tunaambizana, jamani, jamani, kwenye hii mito weka mita 60, usilime, usifanye shughuli za kibinadamu pale, unatengeneza udhaifu mule kwenye kingo za Mwenyezi Mungu. Sasa tunaambizana haya maneno alafu inaonekana kwamba hatutakiani mema. Lakini hata pale ukienda, nimekwenda na mainjinia hawa wa barabara wa kadhalika wa ardhi wapo, nimekuja nao wote wamesema vile vile. Sasa pale padhaifu, na yakipiga maji mengine patazidi kuchimba zaidi.
Kwa ujumla, kamati ya maafa ya wilaya imekutana jana na hatua mbalimbali zimechukuliwa, mojawapo ikiwa ni kuunda kamati tatu ndogo ndogo za dharura. Kamati ya huduma ambayo jana ilifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba kwanza tunapata tathmini ya watu wote. Kwa mpaka saa 1 usiku jana tulifanikiwa kupata tathmini ya upande wa Rudewa, lakini na leo walikuwa wanaendelea upande wa Mvumi. Lakini huduma za kibinadamu kama chakula, matibabu kwa wale ambao walihitaji matibabu kwa siku ya jana, zote zilipatikana kwa wakati, na jana jioni kaya zote ziligaiwa chakula, unga wa sembe pamoja na maharage pamoja na vyandarua katika hali ya udharura.
Sisi kama RUWASA na kwa kushirikiana na wenzetu wa MORUWASA tulihakikisha kwamba maji yanayopatikana hapa cha kwanza yawe safi na salama. Kwa hiyo kwa kuanzia kwa asubuhi ya leo tulileta dawa ili maji yaliyoko kwenye maboza yasije yakaleta madhara, kwa sababu hapa tunao mkusanyiko mkubwa pia, tuanze kwa kuyatibu. Lakini wananchi pia kuhakikisha kwamba kwenye mkusanyiko kama huu tunaweza tukawa na maambukizo mengine. Tumekusanya ndoo ambazo tumeziweka kwa kila nyumba, angalau tupate maji tiririka tunaweza kunawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa hivi kwenye kambi hii sisi tumeshafikisha huduma ya maji safi na salama, yanapatikana. Kwa hiyo kwa muda wote masaa 24 yatakuwepo na kutakuwa na changamoto ya maji. Lakini pia kwa eneo zima kupitia wataalamu wangu walioko kwenye eneo hili sijapata changamoto ya miundombinu ya maji kwamba imeharibika. Kwa hiyo miundombinu yetu iliyopo inaendelea kufanya kazi. Kama kutakuwa na maeneo ambayo wananchi mtapata changamoto kule mtakapokuwa mnarejea kwenye maeneo yenu, kwamba tulikuwa na kituo cha kwetu kinafanya kazi lakini sasa kilikuwa kifanyi kazi, tunaomba tuwasiliane.
Kama haijazimwa na bado imeshikiliwa na kama nguzo tuseme hiyo hapo.